Kivuli cha Penzi. Kivuli cha Penzi.
Usaliti ni zaidi ya maumivu. Usaliti ni zaidi ya maumivu ya ajali ya moto. Kusalitiwa ni adhabu inayotafuna malengo, hasa mustakabali mzima wa maisha. Unayemwamini na kumpa nafasi moyoni mwako, akikutenda, maumivu yake ni zaidi ya kukanyaga sindano yenye kutu.
Kivuli cha Penzi.
Uliyemwamini na kumwita mwandani, akigeuka utawaza haya. Je, ni kweli au naota? Maana yanayojiri hayakuwa katika orodha ya mipango yetu. Au hakuridhika? Na au tatizo ni pesa? Lakini mbona alipata mahitaji yote? Je, wapi nilikosea? Hayo yote yatakuwa maswali yasiyokuwa na majibu kichwani mwako, na matokeo yake ni kukonda au kuumwa au hata kupoteza ajira yako kwa sababu ya kupungua kwa ufanisi kutokana na msongo wa mawazo. Utakuta ulimpenda akakuonyesha anakupenda sana, lakini kumbe kwako alitumia kama kituo tu cha mapumziko, ila safari yake bado ilikuwa inaendelea. Alikuwa akikupigia simu kwa siku hata mara 10. Tena wakati mwingine alitamani tu kusikia sauti yako. Hakuwa na jipya, lakini siku hizi ni mara moja tu, tena mpaka jioni akishamaliza kazi zake. Deadline ya penzi ni kifo. Sasa mbona ni hai? Amekuchoka. Si aliahidi atakuwa nawe milele? Au milele ya sasa ni siku kadhaa? Si alisema ukilia atalia na wewe? Vipi peke yako? Si ndo yeye alikuachia simu yake? Mbona hata namba ya siri kabadili? Ukiona hivyo, jua kabisa Yuda amechukua nafasi.
Kivuli cha Penzi. Kivuli cha Penzi.